Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Joshua Kandumila, ndiye katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Mwanza, na mimi pia ni kijana wenu. CCM oye! Ndugu zangu, hii ziara ni ya mwenyekiti akiambatana na katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Mwanza. Na leo hii tumekuja wilaya hii ya Misungwi ili tuje tuyaseme mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Bila uoga wowote, bila kupepesa macho, tunakuja kusema kinagaubaga kuhakikisha kwamba umma utambue na ujue kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan hakika anastahili kuendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndugu zangu niwaambie, wapo watu wanaweza wakawa wanasema huko mitaani, kwa nini Umoja wa Vijana wanafanya mikutano ya hadhara? Tunafanya mikutano ya hadhara kwa sababu sisi ndo maaskari wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Askari akilegalega, askari asipokuwa imara, maana yake ni kwamba hata hao wanaowalinda watakuwa wameshaangamia. Sasa sisi tuko ngangari kuhakikisha tunamtetea, tunampigania na tunamsemea Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunahakikisha anashinda kwa kishindo 2025. Ndugu zangu, Dr. Samia alipoingia madarakani, zipo kazi nyingi za kimaendeleo alizozifanya kwenye maeneo yetu. Sisi kama vijana ni lazima tuje tuseme, ili tuwe mfano na nyie wengine wote mseme. Na mkisema na tukisema na umma ukajua, tutajua kwa nini tunaenda kumchagua tena Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa hatubahatishi wala hatubabaishi. Tunakuja kusema mazuri ya serikali ili tujue, ili watu wajue, tutembee na ajenda. Ajenda yetu ni yale yote aliyoyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi chote alicho madarakani kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Kwenye upande wa barabara, ukija kwenye swala zima la TARURA, Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye wilaya hii ya Sengii, wilaya ya Misungwi, ame fedha bilioni 8.23 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya barabara. Mama Samia oye! Na sambamba na hilo, kwenye upande wa TANROADS ameleta fedha takriban bilioni 8.56 kuhakikisha kwamba anafanya maboresho ya barabara zote za TANROADS katika wilaya hii ya Misungwi, ambapo ukiunganisha fedha zote alizoleta kwenye jimbo hili la Misungwi ni takriban bilioni 16.83. Dr. Samia afanye nini zaidi ya maendeleo katika jimbo hili la Misungwi? Kwa ndugu zangu, kwenye swala zima la miradi ya maendeleo Dr. Samia amefanya kweli kweli. Lakini ukija kwenye swala la uvuvi, kwenye masuala mazima ya uvuvi, Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta mitaji kwa vijana, ameleta takriban milioni 235 kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali vya uvuvi kuwakopesha wavuvi kwenye wilaya hii ya Misungwi. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, haya ni machache tu kati ya mengi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiyafanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndani ya mkoa wa Mwanza, ndani ya jimbo letu hili la Misungwi. Sasa sisi ni lazima turejeshe imani kwake. Maana yake ukiaminiwa na wewe aminika. Sawa sawa jamani. Ukitenda wema na wewe unatakiwa urudishe wema, usirudishe ubaya. Sisi tuna deni kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niseme nisiseme? Ndugu zangu, mwaka huu 2024 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Twendeni tukawachague viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba wanashinda kwenye maeneo yetu ili wakashirikiana na Dr. Samia Suluhu Hassan kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wangapi watawachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi? Nyosha mkono juu. Hizo ni salamu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba wana Misungwi wataendelea kumuunga mkono Mama Samia oye! Lakini ndugu zangu, hizo ni salamu tu za mwaka 2025. Tukiwachagua viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wanaotokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi, manake tutakuwa tumetoa salamu kwa wapinzani, lakini pia kwa Dr. Samia Suluhu Kwamba tunamhitaji kwa miaka mitano ijayo, mwaka 2025 2030. Mama Samia oye! Na ndio maana tukasema hii ziara ni ziara inaitwa Operation Samia 2024/25. Mama Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu, twendeni tukawachagua viongozi wa CCM, viongozi wa serikali za vijiji wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, ili ikawe salamu kwa namna gani mwaka 2025 Dr. Samia Suluhu Hassan tutamchagua. Na sisi wa Tanzania, sisi wana Mwanza, sisi wana Misungwi, mwaka 2025 hatuendi tu kumchagua Dr. Samia, tunakwenda kumchagua ili ashinde kwa kishindo. Naomba useme kwa kishindo. Tunaenda kumchagua kwa, tunakwenda kumchagua kwa kishindo. Na niwaambie ndugu zangu, kazi za Dr. Samia Suluhu Hassan zimewafanya wapinzani wakose hoja na sasa wamepoteana, hawaeleweki wanafanya nini mpaka sasa, kutokana na kazi nzuri za kimaendeleo anazozifanya Dr. Samia Suluhu Hassan, jembe imara, mwanamke wa kazi kweli kweli. Mama Samia oye!